Kwa level ya halmashauri, wauguzi wengi changamoto inakuwa ni idadi ya watumishi wanakuwa ni wachache. Kwa hiyo unakuta inabidi mtu afanye muda mwingi kazi, kwa hiyo wanakosa muda mwingi wa kuweza kupumzika na kuweza kufanya shughuli zao na pia kuweza kuwa na familia zao, na inapelekea wanaweza kuchoka sana, na wengine inapelekea wanaweza kupata stress, wengine wanaweza kupata msongo wa mawazo zaidi, na inapelekea utendaji kazi kutokuwa bora vile tunavyotarajia na kupata matokeo ambayo sio bora vile inavyotakiwa kuwa.
Changamoto ni nyingi, hospitali zinafunguliwa ni nyingi, vituo ni vingi na watumishi bado ni wachache, lakini kwa namna moja ama nyingine tunaona serikali bado inajitahidi kuongeza watu kwenye maeneo yetu ya kazi, na kwa staili hiyo sasa hata sisi tunazidi kupata ari ya kuendelea kufanya kazi kwa bidii. Kwa hiyo changamoto tunazokutana nazo ni nyingi kwa watoa huduma tulionao, yani kwa wenzetu ambao tuko nao kwenye maeneo ya kazi, lakini hata kwa wateja ambao tunawahudumia. Inawezekana kabisa alitegemea apate huduma haraka iwezekanavyo kulingana na muda aliofikia, lakini ukajikuta umechelewa kumpatia huduma kulingana na hali halisi labda.
Tuko wachache. Watu wengi wamesoma, wauguzi ni wengi sana mtaani, lakini hawana ajira. Kwa maeneo mengi, vituo vingi vya kutolea huduma havina watumishi wanaojitosheleza, especially wauguzi.
Pia mkurugenzi amesema anatambua bado kuna changamoto au mapungufu ambayo mnakabiliana nayo katika utekelezaji wa majukumu yenu ya kila siku, ikiwemo mazingira ya ufanyaji kazi. Kuna maeneo yameboreshwa vizuri, kuna maeneo hatujakamilisha vizuri. Bado anaahidi kuendelea kushirikiana na serikali kuendelea kuboresha mazingira ya wauguzi au ya ufanyaji kazi ili mfanye kazi kwa wepesi zaidi. Lakini anatambua kwamba kuna stahiki ambazo kama watumishi au wauguzi mnastahili. Pengine mnazipata zingine kikamilifu, lakini zingine labda kutokana na bajeti au nini hamzipati vile inavyostahili. Ahadi yake ni kuendelea kuboresha zile stahiki, kuhakikisha mnazipata kwa wakati na kwa kadiri ya miongozo inavyotolewa.